Sasa kwa hatua ameweza kufikia Haji Sunday Manara, huenda tukasema kwamba anatafuta ugomvi, lakini pia huenda akawa anatafuta vita. Tunafahamu kabisa kwamba Haji Sunday Manara huwa siku zote hakosi la kusema, ila ifahamike, lakini pia nikukumbushe kabisa TFF waliweza kumfungia kabisa kuto kufanya majadiliano ya aina yoyote ya soka la Tanzania kujihusisha na klabu ya Simba au klabu ya Yanga wana Jangwani. Lakini tunashangaa sasa kwa kupitia chaneli yake pendo ya Manara TV tunazidi kuona akiwa anafanya mahojiano, lakini pia akiwa anazungumza mambo ya kisoka haswa kuweza kuwaponda kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Na niweze kujulisha tu aliweza kufanya mahojiano na Manara TV ambayo ni chaneli yake pendwa kabisa ambayo inaweza kutrend sana kwenye mitandao, na aliweza kuzungumza mengi sana huku akiwa anazidi kumchimbua Mohamed Dewji ambaye tunafahamu kidogo hawako sawa kimahusiano, lakini pia inamaanisha kwamba kidogo kimazungumzo, yani kila mmoja huenda akawa anamchukulia mwenzie poa. Kuanzia kwa Haji Sunday Manara ameweza kumlipua Mohamed Dewji kuweza kusema kwamba katika upande wa uwekezaji wa jezi basi Mohamed Dewji ameweza kuweka chini ya kiwango ambacho kimeweza kutajwa na kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Ifahamike kwamba Ahmed Ally pia alishaweza kufanya ile press conference na waandishi wa habari, lakini pia aliweza kuzungumzia kuhusu ishu ya Mohamed Dewji katika uwekezaji wa jezi mpya za Simba wekundu wa Msimbazi. Kama vile ambavyo unazidi kuziona, unaambiwa kwamba aliweza kuweka zaidi ya bilioni 8 katika uwekezaji wa jezi, na yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Lakini tumeweza kuona sasa kwa Haji Sunday Manara ambaye huwa siku zote hakosi la kuongea, japokuwa kuna upande mwingine akawa anaongea kweli, lakini pia kuna upande mwingine pia akawa anatafuta vita au akawa anatafuta tu aweze kutrend, na maanisha kwamba huenda ikawa ni kiki kwa upande wake, ni pia huenda ikawa pia kuna ukweli ndani yake, kwa sababu unaambiwa lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. Unaambiwaje? Akaweza kuongea na baadhi ya waandishi kwamba kuhusu zile jezi ambazo zimeweza kutangazwa na Simba kwamba zimeweza kufanyia uwekezaji wa zaidi ya bilioni 7, lakini kwa maneno ya Haji Sunday Manara ameweza kumlipua Mohamed Dewji kwamba sio kweli na watawala taarifa hiyo sio ya kweli, kwamba wameweza kuweka kiasi cha chini sana, ila kwa kuwa tu wanataka ile trend pamoja na kiki kwenye mitandao, basi ndio maana wanazidi kukuza kwamba Mohamed Dewji ameweza kuweka zaidi ya bilioni 7 kwenye uwekezaji wa jezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine haijafahamika kwa sababu kila mmoja analiongea la kwake, lakini huenda kwa upande mwingine kwa hili Haji Sunday Manara huenda nikasema kwamba anatafuta vita, lakini pia huenda akawa tu anataka kuweza kumchimbua Mohamed Dewji. Tunafahamu mara ya mwisho Mohamed Dewji aliweza kufanya ile exclusive interview na platform ya Clouds Media ambayo aliweza kuzungumza mengi sana kumuhusu pia ugomvi kati ya yeye pamoja na Haji Sunday Manara, lakini hakuweza kuzungumza sana kuweza kuingia ndani, lakini alishindwa kufahamu kwamba kwa kipindi kile Haji Sunday Manara alishindwa kuweza kumjibu Mohamed Dewji, lakini sasa huenda ameweza kupata gia ya kuanzia kupitia jezi ambazo huenda kwa sasa hivi zinazidi kutrend sana, jezi mpya za Simba ambazo huenda zinasema kwamba zimeweza kufanyiwa uwekezaji wa hali ya juu sana, na kwa upande pia mashabiki waweze kutegemea kwamba jezi zitakuwa ni bora, lakini pia niweze kukukumbusha tu na bei unaambiwa ni zaidi ya shilingi 75,000 kwa jezi moja ya first kit, lakini pia ambayo huenda ikawa ni ya nyumbani, lakini kwa home and away first kit, second kit moja na third kit unaambiwa katika siku ya Simba Day basi huenda ikafanyiwa ile ofa maalum kabisa kwa mashabiki ambao wataweza kuingia katika hiyo siku ya Simba Day ambayo itakuwa katika uwanja wa B Mkapa, ambao unaambiwa watafanyiwa kwa ile promotion ya kuweza kuchukua zaidi ya shilingi 55,000 mpaka shilingi 60,000 ambao huenda pia itakuwa ni percent ambao wameweza kuitoa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Lakini pia ningependa pia kuweza kutoa ile shout out sana kwa mashabiki ambao wanazidi kufuatilia baadhi ya update mbalimbali. Lakini kwa hili pia ningependa uweze kutoa comment, ushauri, maoni kuhusu Haji Sunday Manara kuzidi kutaka kumchafua Mohamed Dewji, kwa kuwa tunazidi kuona yani huwa siku zote atakosa la kufanya, lakini hawezi kukosa la kuongea kuhusu Simba au kuhusu Mohamed Dewji.